Sinyamazi. Ninazungumza hivi, wasikupotoshe, wasikupotoshe. Yesu anayemtangaza ni feki. Nazungumza kwa ujasiri, Yesu wa mafuta ni feki. Nazungumza, narudia, Yesu wa chumvi ni feki. Narudia tena, Yesu wa vitambaa feki. Narudia tena, Yesu wa maji ya baraka feki. Mtafuta Yesu Mnazareti aliyekufa msalabani, haambatanishi na chochote, haambatanishi na vitambaa, haambatanishi na chumvi. Jina lake linatosha, jina lake linatosha kukuponya, jina lake linaponya kansa, jina lake linaponya ukimwi. Yesu wa vitambaa, muujiza wake wa uongo. Yesu wa vitambaa, muujiza wake wa uongo hauwezi kukufikisha popote, na hata kama huo muujiza ambao Yesu bandia akikupatia huo haukusaidii, haukusaidii, ubarikiwe, haukusaidii. Nasema haukusaidii, haukusaidii. Huo muujiza ni feki. Alafu sikiliza nikwambie jambo hili, ngoja nikwambie, nimewaambia wanune, nitazunguka Tanzania. Nasema hakuna nabii wa kweli anayetumwa na Bwana akatumia mafuta ya upako. Huyo ni feki, huyo ni feki. Yaani kanisani kwako kama unatumia kiambatanishi, kimbia hapo, huyo ni shetani aliyevaa ngozi ya kondoo, ni shetani. Kama nyumbani kwako unapokea mtumishi anakuambia mama, chukua kachupa haka, mwambie wewe ni mganga, ni mganga uliyevaa suti. Tunamhitaji Yesu wa rohoni. Yesu akasikiliza, haujanielewa vizuri. Yesu hawezi kutosha kwenye chupa. Yesu hatoshi kwenye chupa. Yesu hatoshi kwenye chupa. Yaani hivi akili yako ikoje? Yesu kabisa akae kwenye chupa atoshi. Yesu wa kweli, yeye anasema yeye ni Mungu, yani mbinguni miguu yake ni sehemu ambapo, yani duniani, yani miguu yake ndio ameweka, yani duniani ndio ameweka miguu yake, alafu atoshe kwenye kachupa, atoshe kwenye kachupa. Kwa jina la Yesu ufunguliwe. Wewe ni kipofu wa rohoni, okolewa kwa jina la Yesu. Mwachie huyo Yesu wa feki, mwachie Yesu feki, mpokee Yesu wa kweli jioni ya leo. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu, haleluya. Kuna watu Yesu wao yuko Mbeya, kuna watu Yesu wao yuko Marekani, kuna watu Yesu wao yuko Arusha. Nataka nikwambie, Yesu anasema huyo sio Yesu. Yesu anaonekana kila mahala. Yesu wa kweli anapatikana kila mahala. Nataka nikwambie, Yesu wako yuko wapi? Inawezekana imani yako, ili Yesu wako afanye kazi, lazima uchukue simu, upige simu kwa mchungaji wako, upige simu kwa mchungaji wako Mbeya, ndipo Yesu wako afanye kazi. Inawezekana Yesu wako yuko Arusha, maana yake kuna mtumishi ambaye amembeba Yesu wako, ya kwamba ili kusudi Yesu wako akusaidie, lazima uchukue simu uweze kupiga simu. Ili kusudi Yesu wako afanye kazi, lazima uchukue simu umpigie baba yako wa kiroho kule aliyeko Dar es Salaam. Ili kusudi Yesu wako afanye kazi, lazima uchukue simu umpigie mtu fulani. Ili Yesu wako afanye kazi akutoe kwenye shida, lazima ufunge safari, uchukue nauli, uende ukafike kule, ili akuguse hivi, akuguse kwa mkono, ili kusudi Yesu wako afanye kazi. Nataka nikwambie, huyo sio Yesu halisi, huyo ni Yesu bandia uliyembeba. Huyo sio Yesu halisi, huyo ni Yesu bandia uliyembeba. Yesu halisi anapatikana mahala popote utakapokuwa, anaonekana popote utakaposimama, anaonekana popote. Haijalishi ya kwamba unasali kwenye nyumba ya nyasi, Yesu anaonekana pale pale. Haijalishi ya kwamba unasali kwenye nyumba yoyote ambayo haijawekwa viazi, anaonekana pale pale. Haijalishi ya kwamba ni usiku wa manane, Yesu wa kweli anapatikana kila mahala. Huyo ndio Yesu wa kweli. Kuna watu ambao lazima wachukue nafasi Yesu wao ili afanye kazi, lazima wachukue mafuta ya upako ili Yesu afanye kazi, lazima wakabebe chupa ili Yesu afanye kazi, lazima wakachukue maji ya baraka ili Yesu afanye kazi, lazima atumikite na chumvi ili Yesu afanye kazi, lazima wachukue nguo za ndani ili Yesu afanye kazi. Watu wanafunga safari, wanaenda kumfuata Yesu wa mafuta, wanafunga safari eti wanapiga simu, lazima niende Dar es Salaam nikakanyage mafuta. Huyo Yesu hakupatikana Dar es Salaam, huyo ni Yesu feki. Yesu wa kweli anapatikana Yesu wa kweli anapatikana mahali popote. Yesu wa kweli yupo mahala. Yesu wa kweli yuko hapo. Nyumbani kwako yupo, kwenye nyumba yako yupo, nyumbani kwako yupo, bafuni kwako yupo, kwenye ndoa yako yupo, kazini kwako yupo. Ukimtaja usiku anashuka Yesu wa kweli. Ukimwita usiku wa manane anateremka Yesu. Kwa njia ya imani anakutoa kwenye shida, kwa njia ya imani anakutoa kwenye matatizo. Huyo ndio Yesu ninayemtangaza leo. Mwachie Yesu bandia, mpokee huyu ninaye naye. Ninakupatia Yesu wa kweli. Inuka umpokee Yesu wa kweli. Inuka umshangilie Yesu. Inuka umpokee Yesu wa kweli. Inuka umpokee Yesu. Inuka umpokee Yesu. Mwachie Yesu bandia. Huyo ndio Yesu bandia anayekutesa kwenye maisha yako. Yesu anayepatikana sehemu moja, huyo hawezi kukusaidia. Yesu ambaye anayefanya kazi lazima achukue mafuta. Huyo sio Yesu wa kweli. Yesu wa kweli anajitosheleza, haunganishwi na chochote, hachukui chumvi, hachukui mandazi, hachukui maji ya baraka. Yeye jina lake linatosha. Ukilitaja jina lake mapepo yanakimbia popote pale. Jina lake likitajwa anashuka popote pale. Ongezea Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu wa kweli anapatikana mahala popote. Yesu wa kweli hataki usafiri. Popote ulipo ukimtaja anashuka kwa njia ya imani. Popote ulipo ukimwita anakuhudumia. Yeye ni mfariji, maana yake jina lake anasema mimi ni Mungu pamoja nanyi, ni Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake haijalishi ni saa 8, anasema niko pamoja na wewe. Haijalishi uko kwenye giza, mimi niko pamoja na wewe. Huyo ndio Yesu wa kweli. Yesu wa kweli mpokee leo. Yesu wa kweli mpokee leo. Mwache Yesu bandia, mwache Yesu wa mafuta, mwache Yesu wa chumvi, mwache Yesu wa vitambaa. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, ukimshikilia Yesu wa vitambaa, Yesu wa vitambaa afanye kazi, lakini ukimshikilia Yesu wa jina la Yesu wa Nazareti, huyo ndiye anayefanya kazi kwenye maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Sikia, wapo wakina mama wamembeba Yesu bandia na wanasema wameokoka, wako kwenye makanisa yao na wanashangilia na wana misimamo na wanatoa sadaka na wanamsubiri Yesu arudi. Sikiliza, Yesu bandia haturudi kukuokoa. Tunayemngoja ni Yesu asiyechanganyikana na mafuta, ni Yesu asiyechanganyikana na mitishamba, ni Yesu asiyechanganyikana na uganga, ni Yesu asiyechanganyikana na chumvi, ni Yesu asiyechanganyikana na vitambaa. Yeye anajitosheleza, anajitosheleza, anajitosheleza kwa jina lake yenye herufi nne. Ukilitaja jina lake, kansa inatoka, magonjwa yanakimbia, wachawi wanakimbia, mapepo wanatoka. Huyo ndio Yesu wa kweli, huyo ndio Yesu wa kweli, huyo ndio Yesu wa kweli. Mpokee Yesu wa kweli, chapia Yesu makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimeshangaa mahala fulani, watu wamekwenda mahala, wametoka Mbeya, wametoka Mwanza, wameambiwa huku kuna Yesu tena miujiza. Wanaenda wanafika pale, wanaambiwa ili Yesu afanye kazi, ingieni kwenye mafuta. Wakina mama wakaingia kwenye mafuta. Walipoingia kwenye mafuta, hayo mafuta yakawaletea shida. Mliona wenyewe madhara ya kumkimbilia Yesu anayepatikana mahala pamoja. Maana yake Yesu anayepatikana mahala pamoja ni wa uongo. Msikubali. Angalia madhara walioyapata. Wengi walikufa, waliuawa, lakini Yesu hawezi kugombaniwa. Yesu anapatikana mahala popote. Yesu anapatikana mahala popote. Natangaza Yesu aliyeko mahala, umwachie kwa jina la Yesu. Rudi kwa Yesu wa kweli, rudi kwa Yesu wa kweli. Huyo ndio Yesu halisi. Haleluya. Sikia, hata kama wanakasirikie mara mbili, sinyamazi. Ninazungumza hivi, wasikupotoshe, wasikupotoshe. Yesu anayemtangaza ni feki. Nazungumza kwa ujasiri. Yesu wa mafuta ni feki. Nazungumza, narudia. Yesu wa chumvi ni feki. Narudia tena. Yesu wa vitambaa feki. Narudia tena. Yesu wa maji ya baraka feki. Mtafuta Yesu Mnazareti aliyekufa msalabani, haambatanishi.
Na chochote, haambatanishi na vitambaa, haambatanishi na chumvi. Jina lake linatosha, jina lake linatosha kukuponya, jina lake linaponya kansa, jina lake linaponya ukimwi. Yesu wa vitambaa, muujiza wake wa uongo. Yesu wa vitambaa, muujiza wake wa uongo hauwezi kukufikisha popote, na hata kama huo muujiza ambao Yesu bandia akikupatia huo haukusaidii, haukusaidii, ubarikiwe, haukusaidii, nasema haukusaidii, haukusaidii. Huo muujiza ni feki. Alafu sikiliza nikwambie jambo hili, ngoja nikwambie, nimewaambia wanune nitazunguka Tanzania, nasema hakuna nabii wa kweli anayetumwa na Bwana akatumia mafuta ya upako. Huyo ni feki, huyo ni feki. Yaani kanisani kwako kama unatumia kiambatanishi, kimbia hapo, huyo ni shetani aliyevaa ngozi ya kondoo, ni shetani. Kama nyumbani kwako unapokea mtumishi anakuambia mama, chukua kachupa haka, mwambie wewe ni mganga, ni mganga uliyevaa suti. Tunamhitaji Yesu wa rohoni. Yesu akasikiliza, haujanielewa vizuri. Yesu hawezi kutosha kwenye chupa. Yesu hatoshi kwenye chupa. Yesu hatoshi kwenye chupa. Yaani hivi akili yako ikoje? Yesu kabisa akae kwenye chupa atoshe. Yesu wa kweli, yeye anasema yeye ni Mungu, yani mbinguni miguu yake ni sehemu ambapo, yani ni duniani, yani miguu yake ndio ameweka, yani duniani ndio ameweka miguu yake, halafu atoshe kwenye kachupa, atoshe kwenye kachupa. Kwa jina la Yesu ufunguliwe. Wewe ni kipofu wa rohoni, okolewa kwa jina la Yesu. Mwachie huyo Yesu wa feki, mwachie Yesu feki, mpokee Yesu wa kweli jioni ya leo. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu, haleluya. Haleluya.